Na siku ya leo tumekuja ili tuzungumze kuhusu impeachment ya Deputy President wa Republic ya Kenya. Si jambo zuri linaendelea kwa sababu tumeigiza hata wale hawakuweza kumchagua ama hawakuchagua mlego huo kuja kuparticipate kwa yule mtu hawakutaka. Sisi tungependa participation ifanywe na chama ya UDA ama wale wanaohusika na huyo mwenyewe, maana wale hawakumpigia kura wataparticipate wakimpenda kweli, itakuwa biased. Na kwa hivyo sisi tu hatutaki impeachment ikue kwa njia hiyo. Hiyo sio staili mzuri. Impeachment inatakiwa itengenezewe wakati mzuri na iendelee vizuri, na kama sio hivyo waende mahakamani wampeleke huko. Kuna mahakama, kuna sheria katika nchi yetu inastahili kufuatwa mtu akiwa amekosa. Gachagua ameongea kuhusu kahawa na kahawa si ya Central peke yake. Ameongea kuhusu majani chai na majani chai iko Kakamega na Kericho, huko ni Central. Na hata hiyo mahali habari ya kahawa tuko naye mpaka hapa Sirisia kuna kahawa. Akisema ilipwe vizuri, si kwamba amesema ilipwe Central, ni ilipwe Kenya yote. Kama ni maziwa, akisema mambo yale huwa anaongea, haongei kuhusu kijiji chake, anaongea kuhusu nchi ya Kenya kama deputy president. Lakini kwa sababu kuna adui wanatega mitego ya sema, akiongea kahawa ni ya Central, akiongea barabara ni ya Central, na barabara zetu zote Kenya tunapitia, yenye imejengwa Nairobi Wajaruo hupitia huko, yenye imejengwa wapi tunapitiaga huko sisi zote. Kwa hivyo sio ati ukabila, hii ni jambo la kudunisha ofisi fulani ndio waigise mwingine kwa mlango ya nyuma. Tunataka kama kweli impeachment la kuwako, watoke wote na rais, hiyo ofisi iwe vacant.
Nimekuja hapa kwa ajili ya impeachment ya Deputy President who is Gachagua. Na maoni yangu imekuwa ya kwamba Gachagua aende kwa sababu hata wamama wa Bungoma, nimekuja kuwakilisha wamama wa Bungoma, wanasema kwa sauti moja wakisema ya kwamba Gachagua aende. Gachagua amesumbua wenzake, amesumbua president wetu Ruto.
Ya tatu, picha ya Rigathi Gachagua ilikuwa kwa ballot box Kenya mzima, hata hapa Bungoma picha yake ilikuwepo. Tukapitisha, rais akakuwa sworn in, yeye pia akakuwa sworn in. Yeye akifungua mdomo kuzungumza, anaongea maneno ya mlima, maneno ya mlima, anasahau hata hapa Bungoma tuko na Mount Elgon. Sababu ya ule mtu ni mkabila. Wakati unachaguliwa kama rais wa nchi ya Kenya ama naibu rais wa nchi ya Kenya, unatoa koti yako ya kabila yako unaweka chini, unavaa koti ya Wakenya. Yeye inafaa akuwa anazungumza maneno ya Kenya peke yake, lakini Rigathi Gachagua anazungumza maneno ya mlima peke yake. Na ndio ya sababu hiyo sisi, mimi maoni yangu kwa niaba ya watu ya Kimilili na Bungoma yote kwa jumla, nasema Rigathi Gachagua aondoke, na sio kwa kutembea, aondoke kwa kukimbia, kwa sababu mswada huu siku ya Jumanne sasa ndio tutakuwa tunazungumza, tunakuwa tunajadili katika bunge la kitaifa. Mimi kwa niaba ya watu ya Bungoma naambia nchi yote kwa jumla na wahakikishia kwamba vile tulisikia hiyo grounds of impeachment vile zimetengenezwa zote, mimi napenda kuhakikishia Rigathi Gachagua mahali yako, najua yeye pia ako na familia, ako na watoto. Mungu pengine kama amefunga mlango hii atamfungulia mlango mwingine kule mbele. Mimi ningependa kumpatia advice kwamba kabla ya Jumanne yeye achukue kalamu na karatasi a resign. Hii impeachment motion tusimuimpeach, because when you are impeached under the laws of our country you are not fit to hold any public office. Kwa sababu tukimuimpeach huyu Rigathi Gachagua, sheria haimruhusu kushikilia nafasi yote. Hata tu kukuwa chairman ya mazishi haruhusiwi kukuwa hata chairman ya mazishi.
Tumepiga magoti, tumeomba. Yesu huwa anasikia anaongea maneno ya kahawa na majani chai. Mshawahi sikia akisema siku moja mambo ya miwa? Sisi tulitoka tukaenda kule Nyanza. Rais wa Jamhuri ya Kenya anawakilisha watu wote wa Kenya. Naibu wa rais ni principal assistant wake. Sasa lazima yeye aimbe na dance tune ya principal wake na naibu wa rais.
Lakini we have a problem with the conduct of the deputy president who has to maintain a national image and be a symbol of national unity. Hatuna kitu ingine, yeye pia ni mweusi kama mimi, yeye pia labda ni, lakini hatuna shida na figa yake, hatuna, lakini we have a problem. Mimi kama mbunge yenu, we have that kind of problem. He has not cut out a national figure that we expect. Ya mwisho.